Hali gani mpenzi mtazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibu katika kipindi chetu cha Visa na Mikasa. Ninayekuletea kipindi hiki ni mimi mtangazaji wako Rose Mabula, ukipenda niite Rose wa Mikasa. Leo kuna mkasa wa ndugu yetu anaitwa Amina. Amina anasema yeye ni mzaliwa wa Arusha, alikuwa anaishi na babake na mamake huko Arusha, lakini katika harakati za kutafuta maisha ilibidi waje jijini Dar es Salaam ili watafute maisha. Kwa hiyo katika harakati zao wenyewe wazazi hakujua nini kiliwafanya wakatengana, kwa sababu wakati huo alikuwa yeye ni mdogo, akajikuta yeye tu anaishi na mama peke yake na babake alikuwa ameshaondoka, akawa amewacha yeye na mama yake wakiwa hapa Dar es Salaam. Maisha yameendelea. Yule alipofika hatua, Amina alipofika hatua kwenda shule, ilibidi mjomba wake ambaye kaka wa mama yake kidogo yeye alikuwa na uwezo, ikabidi amwambie mdogo wake kwamba dada, naomba nikusaidie nikae na huyu mtoto nikusaidie kumsomesha. Mamake alisema sawa. Amina aliondoka akaenda kwa mjomba wake, akawa anaishi huko kwa mjomba wake. Alianza elimu yake ya msingi mpaka alipofikisha darasa la saba. Alipofikisha darasa la saba, majibu alitoka, alifaulu, lakini mjomba wake akaona vyema ampeleke shule ya kulipia ambayo ilikuwa ni boarding. Alimpeleka tena huko huko Arusha. Alisoma kule boarding mpaka form 3. Alipofika form 3, Amina alipata ujauzito akiwa shuleni. Baada ya kupata ujauzito alirudishwa mpaka kwao hapa Dar es Salaam. Na alipoulizwa ujauzito wa nani, alimtaja na mhusika alitafutwa. Ni kweli yule mhusika alikubali na alionyesha ushirikiano, wakashirikiana wote kuanzia ujauzito, kulea mpaka kumlea yule mtoto. Yule mtoto alipofikisha umri wa miaka 3, mjomba wake alimwambia Amina, unatakiwa urudi tena shule. Amina akasema sawa. Kwa hiyo tunafanyaje kuhusu huyu mtoto? Ilibidi wamtafute baba wa mtoto, amuite, wamueleze kwamba huyu mtoto sasa hivi ameshakuwa na huyu mtoto wetu tunahitaji arudi tena shuleni kutokana na kumalizia masomo yake. Yule baba alisema sawa. Ilibidi amtafute mzazi wake ambaye alikuwa akiishi Tanga, akamueleza kwamba huyu mwanamke anatakiwa arudi shule, kwa hiyo mama, ninaomba nimchukue huyu mtoto nimlete huko unisaidie kumlea. Mama yake akakubali, akasema sawa, mlete, hakuna shida. Yule mtoto alipelekwa Tanga na Amina aliendelea na shule. Amina anasema alirudishwa tena form 1 hapa hapa Dar es Salaam, akasoma kuanzia form 1 ile. Lakini Amina anasema wakati anasoma ile form 1 pale kwa mjomba wake kulikuwa na vijana wengi. Mjomba wake ni mtu ambaye alikuwa na uwezo. Kwa hiyo kulikuwa na ndugu wengi wengi ambao wanatoka huko mikoani wanakuja pale kwa mjomba wake, ambao ndugu walikuwa wamechanganyikana upande wa mwanaume na upande wa mwanamke. Kwa hiyo wale wote walikuwa wanakutana pale. Kuna baba mmoja ambaye ni ndugu wa mwanamke ambaye Amina alikuwa anamuita mjomba, lakini yeye alikuwa anamuita ba mdogo, ba mdogo, ambaye yule shangazi yake ambaye mke wa mjomba wake ni ndugu yake. Kwa hiyo yule walikuwa wamezoea kumuita ba mdogo, ba mdogo. Alikuwa anatembea na Amina. Kumbuke Amina ni mtoto wa dada yake mwanaume, na huyu ba mdogo ni ndugu wa mwanamke ambaye mume wake mjomba wake Amina. Sijui hapo kama nitakuwa nimeeleweka. Wakawa wanatembea huku Amina akiwa anasoma akiwa form 1. Wametembea, walikuja wakafumwa. Siku moja walifumaniwa. Baada ya kufumaniwa walisemwa sana, na yule mwanaume alitishiwa kwamba atarudishwa kijijini. Akaomba samani na akasema hawatarudia tena. Amina anaendelea kusoma, lakini anasema hatukuachana na baba mdogo, tuliendelea kufanya kwa siri. Basi wamefanya siku moja, ndipo Amina alipojigundua ni mjamzito tena. Ujauzito wa nani? Ujauzito wa baba mdogo. Lakini walifanya siri, hakujua mtu yoyote. Amina alimfuata baba mdogo akamueleza mimi ni mjamzito, na baba mdogo akamchukua, alimpeleka hospitali, wakatoa ule ujauzito. Walivyotoa ule ujauzito, yule baba mdogo akamwambia, sasa tunapoelekea naona sasa tutakamatwa, na wewe ni mwanafunzi, nikienda kukutoa hii mimba tusijuane tena, endelea na masomo na mimi niache niendelee na maisha yangu.
Basi wakakubaliana hivyo, na kweli yule baba mdogo alifanya kama alivyomwahidi Amina. Amina anasema alivyoachana na baba mdogo alianza mahusiano na mwalimu. Yaani katika hiyo shule anayosoma alianza mahusiano na mwalimu. Akiendelea na mahusiano na yule mwalimu kuanzia ile form 1. Ukumbuke Amina alisoma mpaka form 3, lakini umbile lake anasema alikuwa na umbile dogo dogo. Yaani umbile lake anasema mimi Amina nilikuwa na umbile dogo. Kwa hiyo mtu kutambua kwamba nilishazaa ilikuwa ni vigumu, labda mpaka nimwambie. Basi yule Amina akaendelea mahusiano na yule mwalimu. Yule mwalimu akawa anamwambia mimi nakupenda kweli na ninahitaji usome ufike mbali. Kwa hiyo hapa zingatia masomo, japo haya mapenzi yapo. Kwa yule mwalimu alikuwa anajitahidi sana kumpa mitihani Amina afanye. Lakini Amina anasema mimi nilikuwa sina akili ya shule. Yaani alikuwa azingatia, anapewa mitihani, utakuta mitihani ile labda ya mwezi, ile mitihani mikubwa Amina anapewa labda kama bado wiki moja kwanza mitihani. Ila yule mwalimu alichokuwa anakifanya amwambii kama hii mitihani ndio mtakaofanya. Anamwambia Amina, hebu solve hii mitihani. Amina akimwambia lete nikusahisha, anamwambia sijaandika, sijafanyaje. Yaani ni yule mtu ambaye alikuwa azingatii masomo. Amina anasema mimi nilikuwa sizingatii masomo. Amina anasema baada ya hapo mwalimu alikuwa anamsaidia sana. Kwa hiyo kamsaidia mpaka amefika akavuka, maana hiyo shule alikuwa anasoma ilikuwa shule ya private. Haupandi mpaka ufikishe wastani, yani utoki darasa jingine mpaka ufikishe wastani wao. Kipindi kile yule mwalimu alimsaidia kutoka ile form 1 kwenda form 2. Sasa ile form 2 kwenda form 3 Amina alishindwa kutokana ule mtihani wa taifa. Alishindwa Amina kufikisha wastani. Ilibidi Amina arudishwe. Ndipo mjomba wake majibu alivyotoka Amina kafeli. Mjomba wake alimuita Amina akamwambia, naona mwanangu nakupambania sana lakini akili ya shule hauna. Kwa sababu ulienda mpaka form 3 ukapata ujauzito. Nikajua labda umeshajifunza lakini naona bado. Kwa hiyo hapa cha kufanya naona tu uachane na shule ufanye biashara. Mimi nitakufungulia duka la nguo ukae, hayo ndo maisha yako. Na wakati huo mamake Amina alikuwa amefariki. Na mamake Amina alijaliwa, alikuwa amejenga nyumba. Kwa hiyo ile nyumba akawa ameambiwa Amina ndio urithi wake. Kwa sababu ilikuwa ni nyumba kubwa ya familia, ilibidi sasa wagawegawe vyumba kwa ajili ya wapangaji. Kwa hiyo akajikuta ana wapangaji wengi. Kwa hiyo yule mjomba wake baada ya kuona Amina kafeli, akamfungulia duka la nguo. Akaambiwa na nyumba hiyo ya mamako, kwa hiyo wewe utakuwa unachukua kodi. Kutokana Amina alikuwa ni mkubwa, ila tu umbile lake lilikuwa ni dogo. Amina anasema kweli nilivyofeli shule, nilivyokabidhiwa ile biashara, nilivyokabidhiwa na nyumba ya mama kwamba nisimamie mimi, nilitulia, nilifanya biashara kweli. Akili yangu yote na mawazo ilikuwa kwenye biashara. Sikufikiria tena wanaume, kwa sababu kilichonipeleka kwa wanaume ilikuwa ni pesa. Yaani mimi Amina nilikuwa napenda sana pesa. Kwa hiyo nilivyopewa ile biashara, nilivyokabidhiwa huku, nikawa huku napata pesa yangu kwa wapangaji na huku napata pesa yangu kwenye biashara yangu. Niliachana na habari za wanaume, nikaangalia maisha yangu. Baada ya siku kusonga, alitokea mwanaume mmoja ambaye mwanaume alikuwa na kazi yake nzuri tu. Alikuja, alikuwa ni mteja wangu na kila siku alikuwa ananifuata akiniambia kwamba ananipenda. Nikawa namfikiria sana. Siku moja nikasema acha nimpe nafasi. Kweli yule mwanaume alionyesha kunipenda sana na tulipendana. Baada ya muda akasema anataka nimpeleke nyumbani akajitambulishe ili process nyingine ziendelee. Nilimpeleka nyumbani, wazazi wakamuona, akaandika barua, hatua zote akazifanya, ikawa imebaki ndoa tu. Katika ule uhusiano wa mapenzi, katika mahusiano ya mapenzi nikaona kama nachelewa, ndoa inachelewa. Nilichomwambia bwana, wazazi wote wanatujua na hatua zote umeshafanya, bado ndoa tu, kwa nini tusiende tukaishi? Yule mwanaume alinikubalia kweli, tukaenda tukaishi. Mwanzoni tulipendana sana. Ilikuwa yule mwanaume akitoka kazini anapita kwenye biashara yangu ananisubiri mpaka muda mimi nitakaofunga, tunarudi nyumbani. Kama tutaamua tununue chakula tule, tufike nyumbani tupumzike, au siku nyingine ananiambia leo tupike. Yaani ilikuwa hivyo, ni mahusiano yale yalikuwa yana amani na mahusiano mzuri tu. Imeenda ikawa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu.
Ilipofika mwaka wa tatu, mwanaume wangu alianza kubadilika. Akawa anabadilika, badala ya kuwa ananifuata tena kazini, nikawa mimi ndo nampigia simu namuuliza uko wapi? Ananiambia mimi leo nimechelewa kutoka kazini, wewe tangulia tu nyumbani. Nikirudi nyumbani anachelewa kurudi, anarudi saa 5, saa 6. Nikimuuliza anasema kwamba ni kazi nyingi, na wakati huo anapokuwa karudi anakuwa ameshakunywa. Ikawa hivyo, yani ikawa ile system ya kunifuata tena kwenye biashara yangu ikawa imekufa. Sasa akaanza na kwenye simu yake kuweka password, na wakati mwanzo hatukuwa tunaishi hivyo, ilikuwa simu yangu, simu yake, simu yake, simu yangu. Akaanza kuweka password, akawa mkali, vikaanza vipigo, akaanza kunidharau, akawa ananiambia mimi tasa sizai, na mwaka wa tatu sizai, na ndio maana hataki, anasita hata kufunga ndoa na mimi, anahofia asije akawa anaoa mwanamke tasa ambaye hazai. Kwa kweli hicho kitendo kilikuwa kinaniumiza sana, na nikifikiria mbona mimi tayari na mtoto ambaye kwa wakati huo huyo mtoto ni mkubwa, Alafu pia mbona nilikuwa na mahusiano na baba mdogo, mbona aliweza kunipa ujauzito? Au ina maana ule ujauzito alivyonitoa alinitoa vibaya? Kwa hiyo nilikuwa najiuliza maswali mengi, sikuwa napata jibu. Dharau zilizidi. Unaenda mwaka wa 4, nikasema hapana, mwanaume wangu bado nampenda. Ndipo nilipoamua kwenda kwa mganga. Sikwenda kwa mganga kusema mwanaume wangu anipende zaidi, hapana. Nilienda kwa mganga nikamwambia mganga, mimi nina shida, mume wangu nampenda sana, lakini sasa matokeo yake mume wangu yeye ananitesa, na kutokana nini, ana pesa, muda wote akirudi nyumbani amelewa, muda wote yuko na wanawake. Kwa hiyo mganga, nachokuomba huyu mwanaume mfanye asimamishwe kazi. Kweli mganga alifanya ile kazi, mume wangu alisimamishwa kazi. Akisimamishwa kazi, baada ya muda anapigiwa simu, anarudi tena kazini. Akirudi kazini, mateso, vipigo vinaendelea kama kawaida, matusi vinaendelea. Naenda tena kwa mganga, narudi tena mganga, naomba tena unifanyie ile kazi yangu. Mganga anafanya tena, mwanaume anasimamishwa kazi. Amina anasema amefanya hivyo mara tatu. Mume anasimamishwa kazi, lakini dawa ikiisha nguvu, mwanaume anapigiwa simu, anarudi kazini. Anasema nilienda siku nikawa nimechoka. Na hapo kulikuwa na mwanaume ambaye anafanya kazi pamoja na mume wangu, na siku zote huwa ananiambia nakupenda, nakupenda. Siku moja alikuja dukani kwangu na akaniambia, wewe kila siku mimi huwa nakwambia nakupenda, achana na yule, njoo kwangu, huwa hutaki kunielewa. Sasa nataka leo nikwambie uende ukamwone mumeo alipo. Mumeo wewe hakupendi, maana ana wanawake wengi na sisi tunamuona. Nenda sehemu fulani utamkuta mumeo yuko na mwanamke. Kweli Amina aliondoka, alifunga duka lake, akaenda mpaka kwenye hiyo sehemu, na kweli alimkuta mume wake akiwa na mwanamke. Amina anasema alikuwa amesuka rasta hizi za vibutu. Kufika pale alimuita mume wake kwa jina lake. Kwa hiyo yule mwanaume alivyomuona mkewe akaanza kumgeukia, akamwambia umefuata nini? Kwa nini usirudi nyumbani ukatulia? Kwa nini usiende kunisubiri nyumbani? Kwa nini unanifuata mpaka huku kwenye sehemu zangu za starehe? Akamwambia kweli mume wangu unanijibu hivyo kwa sababu ya huyu mwanamke. Yule mwanaume ndipo aliponyanyuka na kuanza kumpiga. Alimpiga sana, na huku akiwa anamvuta zile nywele. Hiyo sehemu aliyokuwa wamekaa ilikuwa kuna ngazi. Kwa hiyo yule mwanaume alimvuta Amina kwa kutumia zile rasta alizokuwa kasuka mpaka chini akimburuza, na akaanza kumpiga kweli kweli mpaka Amina alipoteza fahamu. Baada ya Amina kupoteza fahamu, kwa Samaria mwema walimbeba wakampeleka hospitali. Kumpeleka hospitali, anarudisha fahamu, yuko hospitali katundukiwa majipu na ndugu wako pembeni. Ndipo walipomuuliza ndugu zake, unajua nini kinaendelea? Amina alisema ndio. Kwa hiyo ndugu hawakuwa na maneno mengi, kwa sababu hayo matatizo ni ya siku zote kwamba anapigwa anafanyaje. Kwa hiyo utajua mwenyewe hatua utakayochukua, kama utaendelea kubaki na huyu mwanaume au kuendelea na maisha yako. Amina anasema tangu hiyo siku mume wangu alivyonipiga, na ndio siku moyo wangu ulimkatia tamaa kabisa na kuona siwezi kuendelea naye tena. Huyu mwanaume ipo siku ataniua kisa mapenzi. Kwa nini nisiachane naye? Kwa nini nisimwangalie huyu ambaye kila siku ananifuata ananiambia ananipenda? Amina alichukua hatua. Alivyoruhusiwa kurudi nyumbani, yule mwanaume hata siku moja hakumpa pole wala kumwomba samahani. Ndipo Amina alipomwambia, mimi na wewe naona tumeshindwana, kila mtu angalie ustaarabu wake, acha mimi niende nikuache na maisha yako. Yule mwanaume alimjibu poa. Amina kweli aliondoka, alienda kupanga.
Ndipo alipomruhusu yule mwanaume, wakaanza mahusiano naye. Walianza mahusiano, anakwambia ni kweli yule mwanaume alionyesha kunipenda na kunijali. Baadaye alisema anahitaji kujitambulisha, nilimpeleka na mimi alinitambulisha kwao, akafuata hatua zote, alinioa ndoa kabisa. Na katika hiyo ndoa tulibarikiwa mtoto mmoja. Yule mwanaume kule aliendelea na maisha yake, bado ya kulewa vile vile, bado ya kubadilisha wanawake kama kawaida. Yeye huku na mwanaume wake maisha yanaendelea na furaha na amani tele. Anasema anajuta kwa nini alipoteza muda na kati kulikuwa na mwanaume ambaye kila siku alikuwa anamfuata na kumwambia anampenda. Mpaka sasa anaishi naye kwa amani, hajawahi kumpiga, hajawahi kumdharau. Lakini yule kule mwanaume alienda akahangaika na maisha yake, alimfuata Amina na kumwomba samani, lakini Amina alikuwa ameshachelewa kwa sababu Amina aliolewa tena na mwanaume mwingine na wana amani katika maisha yao. Anasema katika mapito aliyoyapitia, anajua wanawake wengi wanayapitia ya mapito, kwamba unaishi na mwanaume akupendi, kila siku ni kipigo, wewe anaonekana kwamba, alafu alichogundua kwamba yeye ana matatizo, matatizo anao yule mwanaume kutokana na nini? Yeye tayari alikuwa kashazaa na Mungu tena akamjalia akaolewa na mwanaume mwingine tena akazaa, lakini yule mwanaume mpaka leo hii anakwambia hana mtoto, hana mke. Ina maana mwenye matatizo sio Amina, mwenye matatizo ni yule mwanamke, ni yule mwanaume, kwa sababu yeye mbona mpaka sasa hivi hajafanikiwa kuzaa wala kupata mke wa kuishi naye. Ila kwa sababu wakati ule Amina alikuwepo, alikuwa anamdondoshea kwamba lawama yeye kwamba Amina azai, Amina tasa, naishi na mwanamke asiyezaa, wa kazi gani? Maneno tele. Lakini sasa hivi Amina ana maisha yake na mtoto wake. Tena Amina anakwambia nina watoto wawili. Anajua wanawake wengi wanapita katika hii hali. Anasema haya maisha unaweza ukaishi na mtu sio riziki yako, tuna force. Ndio matokeo yake kila siku hakuna amani, vipigo, manyanyaso. Jaribu kutoka, angalia ustaarabu mwingine. Mungu yupo atakusaidia. Tusikubali vipigo, tusikubali manyanyaso kama aliyomkuta yeye. Yeye aliamua kuchukua hatua na kusema acha niangalie maisha mengine. Kweli Mungu kambariki. Tunaishia hapo simulizi ya Amina. Usikose kujiunga nasi kesho muda na wakati kama huu, kipindi Visa na Mikasa. Mtangazaji wako ni mimi Rose wa Mikasa. Asanteni kwa leo, mpaka wakati mwingine, panapo majaliwa.